Mchana huu ili niweze kutoa taarifa moja tu kwenu, na taarifa hiyo inahusiana na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kulaani vikali mauaji ya askari wa polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia makao makuu ya jeshi pale Ukonga. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi pia kanda maalum ya Dar es Salaam linalaani vikali vitendo vya kihuni ambavyo vimefanyika vya wananchi kushambuliwa katika maeneo hayo ya Ukonga. Ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 21 mwezi wa 10 2017 kwenye majira ya saa 6 za usiku huko maeneo ya kambi ya polisi kikosi cha kutuliza ghasia Ukonga makao makuu, alfajiri mwili wa marehemu askari namba G X namba G 475 PC Charles Yanga uliokotwa ukiwa pembeni mwa kambi au uzio wa kambi hiyo ya Ukonga ukiwa umeangushwa chini huku pikipiki yake ikiendelea kuwaka zile taa za hazard. Na mwili ulipochunguzwa, majeraha yalionekana kwenye paji la uso wa kijana huyo ambaye alikuwa tayari amefariki dunia, lakini pia sikio lilikuwa limekatwa, sikio moja lilikatwa kabisa na kuondolewa. Katika ufuatiliaji wa polisi walibaini kuwa askari huyo aliuawa na watu ambao bado wanafuatiliwa na hatujafanikiwa kuwatia mbaroni bado. Polisi kupitia kikosi kazi chake linaendelea na upelelezi kufuatilia watu waliotenda kosa hilo la mauaji ya askari wetu namba X namba G X namba G 475 PC Charles Yanga. Watu hao watakapokamatwa hatua zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwapeleka wahusika mahakamani. Wakati huo huo, kama nilivyosema, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 22 wa 10 2017 lilipokea malalamiko ya watu wanaosemekana ni askari wa kikosi cha kutuliza ghasia ya Ukonga kuendelea kushambulia wananchi katika maeneo mbalimbali ya Ukonga, Mazizini na maeneo mbalimbali ya eneo hilo. Wananchi waliotoa taarifa wamedai kwamba kuna watu ambao wanasambaa usiku wakiwa wanakamata wananchi, kuwapiga, kuwadhalilisha kina mama, na wengine pia wametoa taarifa ya kujeruhiwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum linalaani vikali hatua hiyo ya wahuni hao wanaojiita ni askari. Hakuna askari ambaye ni wa jeshi la polisi aliyefundishwa anayeweza kuyafanya hayo yanayodaiwa kufanyika. Na kama atabainika kweli ni askari wa polisi na amefanya vitendo hivyo, yeye atakuwa amekiuka kwanza kiapo chake. Lakini jeshi la polisi halina double standard katika kushughulikia masuala ya wahalifu. Watakamatwa, watahojiwa, na pale itakapothibitika kwamba wametenda makosa hayo, kama tunavyofanya kwa wahalifu wengine, tutawashughulikia kijeshi kwa maana ya kusikiliza mashtaka ya kijeshi, lakini baadaye kama itathibitika wametenda makosa mengine ya jinai, watafikishwa mahakamani kwa kufuata taratibu za kawaida.